Sasa inabidi nichukue hatua, manake bibi yangu alienda hivi hivi, alafu watu ni wabaya. Lakini na mimi itabidi nitatumia huyu mtoto wangu. Huyu mtoto wangu ana nguvu za kipekee kabisa, itabidi nimtumie mtoto wangu. Riziki, Riziki, mtoto wangu Riziki! Kwani mtoto ameenda wapi? Riziki mwanangu, mbona umekuja katika hali hii?
Baba, usiniogope. Wewe uliniambia mama yangu aliuliwa na wachawi. Kwa hiyo nataka nilipize kisasi kwa mama yangu.
Mwanangu, hizi vita ni ngumu sana, sijui kama utaweza.
Nitaweza.
Hizi vita ni ngumu, so kama utaweza itabidi upambane sana. Upambane mchana na usiku. Kila jirani utakayemwona hapa ni adui yako, maanake wao ndio walimpoteza mamako.
Sawa baba.
Mamako sasa hivi hayupo, hajulikani ni msukule mahali, hajulikani walimuua, hapo mimi sielewi. Lakini kama utapambana nitakushukuru sana mwanangu, kabisa, ujitume kabisa kabisa, unasikia mwanangu?
Ndiyo baba.
Sasa hii kazi nataka uianze sasa hivi.
Sawa baba.
Nenda mwanangu.
Nachagua mtu mmoja atanisaidia kazi yangu.
Dada vipi?
Kaka, alikuwa tumeenda kunini kaka? Tumeona mtu huko amechukua mwenzetu kaka.
Mtu wa vipi wewe?
Kadogo hivi katoto hivyo.
Oa ota ama?
Sio ati kaka, ni ukweli.
Wewe si nilikwambia kila siku acha kuangalia movie zenye za tisha tisha wewe. Ah, sasa mambo gani waniletea? Hebu nielezee.
Kaka, kama waamini tuende, kuna mwenzetu tulikuwa naye huko pia ameenda kwao.
Sasa basi acha kuwa na hofu. Mimi nitaenda zangu kwa chama nimuelezee, alafu tajua cha kufanya. Ah, twende nyumbani.
Sawa. Baba, dada amepotea. Dada amepotea.
Eh?
Dada amepotea.
Mtoto wangu amepotea. Dadako. Ampotea vipi?
Tulikuta wale mchawi kule shambani. Wakamshika wakapotea wote. Yule mtoto wa pale wa jirani.
Hebu njoo vizuri.
Yule mtoto wa jirani.
Chini kweje?
Yule mtoto wa jirani. Wamemshika dada akapotea naye. Yule mtoto wa jirani kule.
Sa, yani amepotea kabisa. Akaondoka naye.
Akaondoka naye.
Sasa tusiwe na wasiwasi mtoto wangu. Sawa? Sambi hiyo ndio makala mimi yani. Anapotea vipi kwa mfano yani? Eh? Mimi najua lile ambalo mimi nitafanya. Mimi nitadili naye mtoto wangu. Kaa hapa, nijue mwenyewe ndiye nitafanya nini. Sawa? Anapotea vipi kwa mfano yani unaeleaje kwa mfano? Mimi nitajua vile ambavyo nitafanya. Mtoto wangu lazima nimpate, maana ile ni damu yangu mimi.
Acha watajua hawajui. Babangu anaenda huko, ngoja akawaonyeshe sasa.
Baba, baba,
Yes. Ya, mwanangu.
njoo.
Ah.
Nimeifanya kazi yako vizuri sana.
Naona umefanya kweli.
Ndiyo baba, huyu ni mmoja katika walimuua mama yangu.
Ehe.
Ndiyo, nimemshika.
Sasa umeletea bibi ama umeletea msekule wewe?
Hapana baba, usianze ujinga.
Eh.
Huyu ni msukule.
Eh.
Ndiyo.
Sasa mwanangu, umefanya kazi nzuri sana. Sasa wacha nimchukue nimweke ndani eh.
Sawa baba. Sawa baba.
Umefanya kazi nzuri. Asante sana mwanangu. Kazi unaijua.
Sawa baba.
Ili jua ili kali sana.
Bwana Chairman.
Haya bwana,
Babitoyo wabonzo wenye ukaurira tu.
we mi keza sasa hivi shaenda kwenda tariko.
Bana chimchilifi ba freshuka. Sasa mimi nkeza iwa na shida na problemu yani mzee.
Una shida yani?
Eh?
Una shida yani?
Mwanangu akangamika mwanangu, seka hapo mwanangu.
Haya tulia. Mwanangu Siti. Mwanangu Siti, hebu lete kiti hapa, ulete mgeni kiti hapa.
Naam baba.
Wa alaikum salam.
Alafu kachukue chako pia uje ukae hapa. Tumsikilize vizuri huyu, anaweza nipita mimi baba yako. Naam bwana. Niambie sasa, kuna shida gani?
Mzee uchungu mzee. Kwa sababu hata ukiwa kama ni mwanaume lakini wewe lazima utumia nguvu. Ulezi pia kulea nini. Mtoto wangu mimi amepotea, alikuwa ameenda kuchuma kuni lakini amerudi peke yake.
Aha.
Mtoto wangu yualia sana, sema mwenzake amepotea, yani kutatanisha sana yani. Kama uchawi uchawi hivi, yani anasema ndugu yake ndo ameenda hivyo. Sasa mimi nimekuja hapa chairman.
Naam, nakusikiliza. Ongea tu.
Ninakuja hapa chairman ili tujue tutasuluhishana vipi, maana na uchungu sana.
Na hayo mambo ya kuwa watu wanapotea yalianza lini hapa kwangu kijijini?
Mimi siwezi jua watu wanaoleta kesi, lakini mimi lazima ili nifuatilie, ndio maana nimekuja kwako ili nijue tufanyaje, maana siwezi fanya vitu vilete matata na ile hali sijakuja kwa chairman.
Kwa hiyo huyu aliyepotea ni dada yako, ni mtoto wako?
Mtoto wangu mwenyewe, mtoto wangu ndiye amepotea.
Mtoto wako. Kwa hiyo kumaanisha huu mji wetu sasa hapa kuna watu ambao wanaenda tofauti na sisi eh? Kumaanisha tuko na wachawi hapa lakini hatuwajui.
Ndio maana nimekuja hapa kwako nijue tuwakomesha vipi, maana siwezi chukua sheria mikononi mpaka wewe utoe.
Sawa. Nalifanyia kazi lakini.
Sasa bwana chairman, yani haya mambo mimi amenikula kichwa sana. Hili jambo yani limenikoroga sana yani. Kusema ule ukweli, mtoto wangu yani ananitia uchungu sana. Mbona chama ni vipi? Mbona kama naongea peke yangu?
Oh, ulikuwa unasema zile bata wataka bata moja.
Kwani kuna nini baba, mbona?
Huyu bwana amekuja anasema anataka bata kwa sababu ya sikukuu ya Idi, hana mnyama wa kuchinja.
Bata gani naleta mambo ya kuwa mtoto wake alipotea?
Amepotea. Huyu ni mrongo huyu. Huyu ni mrongo huyu. Umesikia mwanangu?
Sasa chamani, mimi nimeleta mashtaka kwako.
Sasa ni urongo wa vipi?
Hebu tuondoke mwanangu.
Eh? Sasa unaokala fundi kala vipi? Sasa utasaidiwa na nani mimi?
Hayo maneno utakuja niambia siku nyingine. Twende mwanangu.
Sasa chamani ukauka ukanicha mimi machi yangu. Sasa mambo ya vipi haya? Mbona mnanikoroga? Mimi mtoto wangu ampotea alafu mnanikoroga yani.
Baba. Baba.
Mwanangu.
Hebu toka cha ujinga.
Ah, mwanangu. Ujinga tena?
Ndiyo baba.
Haya ni vipi kwani?
Mbona msukule hujampa chakula?
Ah, ni sawa. Lakini nilikuwa niko na swali moja tu. Mimi nilikuwa nimefikiria huyu msukule nimchukue mke wangu huyu. Unaonaje?
Baba, acha ujinga, umeanza tamaa.
Sio hivyo mwanangu. Wajua mimi nimekaa hapa hata mke sina. Ushaona?
Baba, usifikirie mambo hayo, nitakutafutia mke.
Nitafuta mke eh?
Ndiyo baba.
Ah, sawa, hiyo haina shida. Basi wacha mimi nikaingie jikoni nimpikie huyu.
Sawa baba.
Sawa? Haya.
Nyumba yangu nikimaliza hii tu basi. Kwa sababu hii sehemu nao wataki kuleta kesi, mzee wa mtaa huwa mpaka tegemee kesi ndio apate kula. Ino shida kabisa yani. Jibu iba ino kazi ya chama ni ngumu sana. Ni ngumu nende iricha ino. Unapata vituko kila aina. Eh? Nyumba yangu tizambwe sira. Sirerwa kesi zozosi.
Wenyewe wenyewe huku.
Karibu karibu.
Mbona jiongelesha mwenyewe chama?
Ah, ni kweli kwa sababu nataka kupiga hesabu ya nyumba yangu jinsi vile taimaliza. Lakini karibuni nafikiri kuna mapeni yataingia, nitamalizia hapo pamebakia. Naam.
Bwana chama ni hapa kwako nimekuja kuambia kitu kimoja.
Sasa hata salamu hakuna.
Ah, nimechanganyikiwa sana.
Haya. Kuna shida gani?
Basi mimi niko na si shida tu, yaani ni matatizo kabisa.
Matatizo.
Nakwambia juzi ilikuwa nimetoka zangu, hata si juzi, jana tayari.
Aha.
Nimetoka hapo bondeni hapo na hivi.
Mwanangu usiti. Mwanangu Siti.
Naam baba.
Hebu njoo ulete njoo na kiti hapa kidogo. Mimi baba yako sasa nimeanza kuzeeka. Unaweza nisaidia.
Nimezeeka na bado uko na bei.
Unaweza nisaidia bei iko wapi? Kama nyumba yenyewe ndio hii. Watu ndio kama nyie mletee kesi za maana, nikapata pesa mpigani.
Chama ni wewe.
Salamu alaikum.
Gani? Alaikum salam.
Kaa hapo hebu.
Uko na mtoto mzuri kweli.
Sasa wewe umefuata kuna mambo yako ama umefuata kuja kuangalia mtoto wangu ama nataka nikutoe sasa hivi? Ragongo langu liko ndani.
Aishe.
Haya, ongea yale yamekuleta.
Sasa mimi nilikuwa nasema hivi.
Naam.
Njiani nikitoka bondeni nilikutana na dada yangu. Yahema teka mchuzi wa papa.
Anahema.
Yanaambia eti wameenda zao huko chini huko kutafuta kuni, ila rafiki yao akapotea.
Rafiki yao amepotea.
Amepotea. Yaani ile pwa
Hiyo kesi si ya mara ya kwanza hiyo kuletewa. Kuna bwana mwingine pia aliniletea kesi kama hiyo hiyo. Sasa inaonekana hapa kwetu kijijini kuna watu wanatuchezea shere sisi. Kuna wachawi hapa.
si wachawi.
Ama ni jini.
Hata ni majini kabisa. Maana wachawi wenyewe ingekuwa wewe pia wewe ungekuwa kwa mchawi, maana machawi lazima wawe wachawi. Hiyo inamaanisha majini kabisa. Maana ukiona chama ni chama naye ni mchawi. Hawezi beba kijiji kizima hiki bila kuwa mchawi. Sasa mimi nilikuwa nataka uje utatue hili jambo.
Kwa hiyo mimi ni mchawi.
Yaani nimesema tu kama kwa mfano.
Ha? Wewe unataka usaidiwe alafu unaniambia mimi ni mchawi.
Sasa mfano bwana wasema na wewe babangu ni mchawi.
Unamsikia mwanangu?
Ah, pole basi. Kwa vile mtoto wako yuko hapo ndo nitakuegesha heshima kidogo. Mimi nilikuwa nimefuata hiyo kesi hiyo.
Wewe umekuja hapo unanitukana mbele ya mtoto wangu, unaniambia mimi ni mchawi mbele ya
Shughulikia hiyo mambo hayo. Ni mimi ndo
Hayo
watu mtoto wangu.
nimesema.
makosa hayo.
Chairman, fanya kazi yako, acha kuzembea.
Ni sawa.
Fanya kazi yako. Wana kijiji wanalia huko, watu wanapotea potea. Nasikia tena ni mtoto mdogo kabisa huyo mchawi. Mtoto kabisa, mtoto mdogo.
Mtoto.
Sasa ni mchawi ama jini?
Mimi hata sielewi, maana sijapatana naye. Nakwambia mimi nikipatana naye mahali popote njiani, mahali popote atanitambua.
Sasa bwana
Atanitambua.
mimi nataka nikutume.
Unitume.
Nakutuma wewe kwa sababu wewe ni kijana. Nenda paka kwa Bwana Solomon. Nataka ukamunitie Bwana Solomon aje hapa.
Yule jamaa mwenye aliacha ulevi juzi juzi.
Aje hapa, yule ndo tutasaidiana tujue hao wachawi wako kwa nani. Umenisikia?
Nakupata.
Ama wametokea kwa familia gani? Umenisikia? Haya, nenda nakupatia dakika 5 uende na urudi hapa. Ni sawa?
Aya, sawa, sawa, ngoja niwahi.
Nenda ukamuita haraka sana iwezekanavyo. Mwanangu, huu mtaa sasa umeanza kuchafuka.
Ah, umechafuka sana. Tena si mara ya kwanza hii.
Yule kijana nimemtuma muite Solomon, sitaki achelewe. Ni sawa?
Sawa.
Sitaki muite, sina simu yangu sijui iko wapi.
Naona iko kwa chaji.
Oh, kweli. Huu mtaa umechafuka sasa. Sijui utafanyaje. Mimi chama ni niame huu mtaa. Tuondoke mwanangu, ama na tukiondoka hawa
Tukiondoka wao watasema kuwa sisi ndio tulifanya hivyo.
Sawa mwanangu, acha kwa vile nimeita huyo bwana, tutakuja tusuluhishe hilo jambo hapa. Sawa mwanangu? Ah, wewe nenda ndani ukaendelea na shughuli zako, na mimi acha nitoke kidogo nikaangalie shamba huko sijui koje.
We nani?
Mimi mchawi katika hichi kijiji. Wewe ndio ulienda kusema mwenye kijiji kwamba mimi nimepoteza msichana.
Uongo.
Uongo gani huo?
Uongo.
Nakupa onyo, nakupoteza.
Nenda nyumbani. Papa Solo. Wenyewe hapa.
Yeah.
Hebu toka huko.
Mbona unakuja na fujo, na fujo vipi wewe?
Waitwa kule na chairman.
Mimi?
Wewe.
Ehe.
Waitwa kule, kuna kesi kule kuhusu mchawi. Nimepatana naye hapo njiani.
Mchawi gani? Mchawi gani?
Kitoto kidogo hivi. Ah, wewe acha tu. Twende twende twende.
Kwa hiyo
Twende twende twende.
We! Na hizi time haziendi kabisa.
We chairman.
Naam, naam.
Huyu hapa. Keti hapa.
Oh, mmefika.
Ndio tumefika.
yes. Chairman.
Naam bwana.
Habari za huko bwana?
Hapa ni mbaya na ni nzuri.
Mhm.
Bwana, nimekuita hapa kwa jambo moja tu.
Ndio.
Huyu kijana ameniletea taarifa zake kwa kuna mtu ndugu yake amepotea.
Mm.
Kuna ndugu yake rafiki yake.
Mhm.
Rafiki yake ndugu, yani rafiki yake amepotea, huyu ndugu yake huyu.
Mm.
Unaona? Sasa nimekaa na nikafikiria hizi salamu si za mara ya kwanza, hizi taarifa kwanza.
Mhm. Mm.
Si mtu wa kwanza huyu, karibu mtu wa tatu kunipatia hizi taarifa.
Ni msichana amepotea ama ni mvulana?
Ni msichana.
Sasa kama msichana huenda akawa ameolewa pengine.
Na si kweli, kwa sababu anasema kumetokezea kama mzimu wakamchukua.
Mm.
Sasa hapo siwezi amini.
Okay.
Sasa bwana, wewe ni kama msaidizi wangu.
Mm.
Nimekuita hapa kwa jambo moja. Nataka tushikane tujue huyu mwenye huu uchafu ambao anaufanya hapa kwetu kijijini ni nani?
Mm.
Eh? Huyu mchawi hapa kwetu ama mtu ambaye anafuga majini ni nani? Unaona, tuweze kusaidiana na huyu mtu tumfukuze katika hiki kijiji chetu.
Mm.
Unasemaje bwana Solomon?
Hebu ngojeni ngojeni. Chairman, unaona nilivyokuwa naenda kwa Papa Solo? Njiani hata kitoto kidogo chenyewe nimepatana nacho. Nakwambia mikojo imetoka kwa vile nimekaba.
Unaona? Unaona?
Mm.
Yale mambo si ya mchezo.
Hatari, hatari.
Huyu ulikuwa hajamuona lakini ashamuona na macho yake.
Hatari. Hatari.
Ah, mnachosema sijui kina ukweli
Eh.
Eti kina ukweli.
ama sijaelewa vizuri,
Kwani mimi mwenda wazimu?
Hizi taarifa si za kwanza, Chili ameniletea hii taarifa pia.
kwa sababu kungekuwa kuna mchawi hapa karibu nafikiri ningekuwa nimejua, lakini sijaona hivyo vituko mimi.
Hujaona kabisa.
Sijaona, mi naona maisha tu yanaenda vizuri, sijakuta vituko vyovyote.
Sasa tufanyeje?
Eh.
Ama nilete mganga wa kienyeji hapa ama vipi?
Ah, hakuna haja ya kuleta mganga.
Sasa
Hili swala tutakaa chini tushughulikie, tuangalie mchawi ni nani, si wenyewe. Tusilete mtu mganga akaja hapa.
Tayari mchawi tuamjua ni mtoto mdogo.
Ni sawa, hili swala tunalishughulikia polepole.
Mpaka tujue anatoka kwa familia ya nani, kumjua si shida. Okay, ni sawa.
Ah, tutajua hiyo familia.
Sasa basi, hii ni kazi ninawapa wewe na huyu bwana mdogo.
Eh.
Nataka tufanye uchunguzi sisi sote watatu, tujue. Umoga, huyu ni muoga, anaogopa kuuawa.
Oko. Mimi siko. Siko.
Ni sawa. Wewe ni mzee mwenzangu.
Ah, hilo swala niachie mimi, nitalifanyia kazi.
Ehe. Nataka nijue huyu mchawi anatoka wapi?
Eh.
Anatoka nyumba ya nani?
Eh.
Na inasemekana msichana amepotea toka apotee mpaka sasa ni wiki ya pili.
Okay.
Unaona?
Tutachunguza vizuri. Huenda kama pengine amefanya msukule, pengine anaweza kuwa ashaolewa. Tutafanya uchunguzi katika hizi wiki mbili tatu hizi, tutaka tufanye uchunguzi, alafu tutaangalia kama kuna mchawi ama hakuna mchawi, tutaelewa tu.
Baba, takalokukuta njoo tuambie huyo mtoto mbaya
Sasa kama ni hilo, ni sawa, ni sawa.
Sasa hebu subirini kidogo hapa, najisaidia. Dakika moja tu najisaidia naja. Sawa?
Wajisaidia tena.
Dakika moja, msiondoke.
Ama umemuona tena?
Sijamuona, msiondoke.
Mama chama ni wana shida. Huyu chama naye ameenda wapi? Nataka kwenda nyumbani.
Nilikuwa nimebanwa na mikojo kidogo wazee. Samahani.
Wewe nawe.
We.
Ovyo.
Sasa alikuwa mwasema kuhusu nini? Jamani.
Tulikuwa tunasema kuhusu uchawi.
Nasikia uzito.
Kwani chama ni vipi?
Wewe vipi wewe?
Jamani nasikia uzito. Shingo, shingo jamani, shingo.
Wewe si ulikuwa vizuri mpaka ukaenda kukojoa sasa hivi.
Shingo, shingo ya uma, shingo.
We ama labda wewe. Hapa si pa kukaa hapa.